Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine ambao Mungu amenipa fursa kwa ajili ya kushirikiana na wewe neno la Mungu, neno la baraka, neno ambalo Mungu amenibariki siku hii ya leo tena niweze kushirikiana na wewe. Basi ninaomba tuende pamoja, unipe masikio yako, uniazime na macho yako na attention yako, lakini pia zaidi ya yote ninamshukuru Mungu vile ambavyo umekuwa ukishirikiana nami, ukiwa followers wangu, vile ukiwa unanifuata, lakini pia vile una view mafundisho yangu mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyaweka, lakini pia ninazidi kukuomba na kuhimiza ya kwamba uguse link yangu kwenye bio yangu ya TikTok, itakupeleka kwenye YouTube channel yangu, na ukifika kule utaona mafundisho mbalimbali ambayo nimeyaweka kule. Ninakuomba pia usisahau kusubscribe, like, comment, share na wengine waweze kupata kile ambacho umeona kwako kimekubariki, umeona kwako kimekuongezea kitu. Siku ya leo ninataka tujifunze neno la Mungu kuhusu habari ya uungu wa Yesu Kristo. Ni jambo ambalo limekuwa lina shida sana, ni jambo ambalo nimekuwa nikiona watu wana complain, watu wanakuwa wana misbehave, hata wanaona kama tunapozungumzia kuhusu habari ya Yesu Kristo ni Mungu, ni kwamba tunamkosea Mungu heshima, ni kwamba tunamkosea Mungu heshima kumuita Yesu Kristo ni Mungu. Sasa basi ninatamani tupeane masikio ili tuone ni kwa namna gani maandiko yanazungumza kuhusu habari ya uungu wa Yesu Kristo. Kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 5 na mstari wa 7, maandiko yanasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Tuombe. Mungu ulio hai, ninakushukuru kwa wakati mzuri tena ambao umetujalia Bwana, pamoja na msikilizaji wangu pale. Ninaomba ukatubariki, ukatujalie neema yako ili tukaelewe na maandiko. Katika jina la Yesu Kristo Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Tunapozungumzia Yesu Kristo ni Mungu, tunamaanisha sio kuwa akili zetu zimetoboka. Tunapozungumzia kwamba Yesu Kristo ni Mungu, tunamaanisha sio kuwa akili zetu zimetoboka. Tuna ushahidi wa kimaandiko, na maandiko ndiyo yanayotupa ujasiri sisi kama Wakristo kujua ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Kama mtu hajui kitu, ni bora anyamaze. Yaani kama hujui kitu usizungumze, wala usitumie mitandao ya kijamii kutengeneza content ili kuwa na followers kwa sababu ya kutumia maandiko. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kile kitabu cha Yohana, lazima uwe na tahadhari hii, itakusaidia. Kile kitabu cha Yohana sura ile ya 22, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 18. Maandiko yanasema, namshuhudia kila mtu ayasikie maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu ya kiti, sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yohana Mtakatifu, kumbuka kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa na Yohana mwanafunzi, na kitu kimoja angalizo alilolitoa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu anapomalizia kitabu cha Yohana sura ya 22 mstari wa 18 na 19 ni kuhusu habari ya kuongeza au kupunguza. Unaongeza nini? Manake aidha hujui, unazungumza vitu ambavyo huvifahamu, au unapunguza. Kwa mfano, watu wengi kwa mfano tuende kwenye context ya Biblia.
Kuna watu wanasema Yesu Kristo sio Mungu. Tayari umepunguza ujumbe wa Mungu. Tunazungumza hivi kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 na mstari wa 20 na 21 kwamba hakuna unabii popote umekuja kwa mapenzi ya mwanadamu. Maanake unabii ni ujumbe. So kuna watu wanapunguza, either wanajua wanamsaidia ibilisi kazi au hawafahamu. Ndio maana nikasema usitumie Biblia au neno la Mungu kutengeneza content while hujui. Kaa darasani, jifunze, fundishwa, so ndo uje sasa uanze kufundisha watu wa Mungu. Haujanyimwa kufundisha watu wa Mungu, lakini kama hujafundishwa ukaelewa, utajiingiza kwenye matatizo. Utajiingiza kwenye matatizo. Hilo nimependa kulizungumzia kwa sababu kuna watu wanainuka tu from nowhere, wanainuka tu wanasema, haswa mtu akianza kudeal na doctrine ya deity of Christ, huwa namtazama kwa makini sana. Sasa ukianza kupinga uungu wa Yesu Kristo alafu unasema wewe ni Mkristo, manake you are finished, umekwisha. So kuna shuhuda tofauti nataka tuziangalie ili kuona ni kwa namna gani Yesu Kristo ni Mungu. Kuna shuhuda tofauti. Tunataka tuone ushuhuda wa mitume pamoja na Yesu Kristo mwenyewe. Mitume wanazungumziaje kuhusu habari ya uungu wa Yesu Kristo? Na Yesu Kristo anazungumziaje kuhusu habari ya uungu wake? Ushuhuda wa kwanza ni ushuhuda wa Paulo. Ushuhuda wa Paulo. Hapa hapa kwenye kitabu cha Wafilipi, ushuhuda wa Paulo, Wafilipi 2 mstari wa 5 na mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Ameanza mstari wa 5 akiwaambia iweni na nia hiyo hiyo, maana yake kuweni na lengo au mtazamo huo huo, lengo hilo hilo. Lengo lipi? Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. So hiyo ndio ilikuwa nia ya Kristo. Baada ya sisi kuanguka katika dhambi, nia ya Kristo au kusudi la Kristo ni kututoa katika dhambi. Ndio maana akatoa mfano, msitende neno lolote kwa kushindana. Mstari wa 4, umuone mwenzako kuwa bora. Kristo alituona bora, ndio maana akatufia pale msalaba. Ndio maana akayatoa maisha yake kuwa sadaka pale msalabani. Mstari wa 6, angalia, anasema ambaye yeye mwanzo, ndo nataka uone, twende sasa taratibu. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Nataka uone hiyo, ambaye yeye mwanzo vipi? Ambaye kabla ya kufanyika mwili alikuwa Mungu. Take note of this message here. Take note of this verse. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye sasa angalia, alikuwa yuna namna. Neno yuna maanake alikuwa Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Take note of this verse. Akaona kule kuwa sawa na, maanake kule kuwa Mungu. Umeona hiyo? Nataka uone Biblia inavyosema hivi. Nataka uone Biblia inasema naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Kule kuwa sawa na Mungu, kule kuwa kama Mungu, kule kuwa Mungu, kuendelea kuwa Mungu, wakati wale ambao nilikuwa nimewaumba kwa mfano na sura yangu wameshapotea. Kwa sababu lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu amfurahie Mungu na kumwabudu na kumtukuza milele. Sasa mwanadamu lile lengo lake Mungu aliyomuumbia lilikuwa limeharibika baada ya dhambi kuingia. So Kristo akaona kule kuendelea kuwa Mungu si kitu. Umeona hiyo? Kule kuendelea kuwa Mungu si kitu.
Ikiwa hao watu wataendelea katika dhambi, watakufa na kuendelea kwenda motoni. Akaona si kitu, si kitu cha kushikamana nacho. Tena Biblia imetumia neno very strong verb, si kitu. Take note of. Kwa maana nyingine okay, tuendelee mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa hana mfano wa, akawa, angalia Biblia inasema akawa ana mfano wa wanadamu. Nataka uone Biblia mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, maanake alivua ule utukufu, ule uungu wake alivua akaachana nao. Take note of this point. Biblia ina majibu ya kila kitu. Kama ufahamu, nyamaza. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Umeona hiyo? Akatoa namna ya mtumwa, maanake akachukua ile hali ya chini, ile hali ya kibinadamu, ile hali ya chini. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Yesu Kristo, Biblia inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu kuwa si kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Maanake alijivua ule uungu wake kwa sababu ya kufia wewe unayekataa Yesu Kristo ni Mungu ingali unajiita Mkristo. Wewe unajiita Yesu Kristo ni Mungu ingali wewe unayekataa Yesu Kristo ni Mungu ingali unajiita Mkristo. Yesu Kristo aliacha enzi, aliacha uungu wake, akaja hapa duniani kwa sababu yako, na Mungu akurehemu na akusaidie, akusaidie kwa sababu uelewe kitu unachokifanya, uelewe kitu unachokiongea, sababu maandiko yanasema aliacha. Maana yake kama aliacha, maana yake yeye ile enzi, ule uungu aliouacha ndio maana yake ule uungu ulikuwa ndio yeye, maana yake alikuwa Mungu akaacha. Alafu unasema hivi kweli, yaani unauliza hivi kweli Yesu Kristo awe Mungu haje hapa duniani amfie mwana? Kweli Mungu anaweza kufa? Yesu Kristo aliacha. Take note of the point. Aliacha. Yeye ni Mungu, aliacha ule uungu wake, akavaa wanadamu, akateseka, akafa, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume. Take note of the point. Ameketi mkono wa kuume wa mamlaka. Kwa sababu gani? Angalia mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu Kristo ni mtawala, ameketi mkono wa kuume. Yesu Kristo ni Mungu. Huo ni ushuhuda wa Paulo. Lakini pia kile kitabu cha Tito, huyo ni Paulo. Tito, bado tunazungumza na Tito. Tito 2 mstari wa 13, maandiko anasema hivi, mstari wa 13, tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Oh my God. Pinga hapa. Kataa. Katai. Kila andiko ni pumzi ya Mungu. Second Timothy chapter 3:16. Every scripture is given. Kila andiko ni pumzi, mwanzo mpaka Ufunuo. Biblia inasema hivi, Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kristo Yesu, Mungu mkuu. Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Timotheo wa kwanza 3:16. Waraka wa kwanza wa Timotheo 3:16. Waraka wa kwanza Timotheo 3:16. Slowly. 3:16. Biblia inasema hivi, 3:16. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Wow, my God. Unaona hiyo? Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Nani huyo anazungumziwa hapo? Kristo. Ni hivi, Biblia inasema hivi, bila shaka na bila shaka na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alifunuliwa katika mwili. Mungu ndio maana neno kudhihirishwa, alifunuliwa katika mwili. Alifunuliwa katika mwili. Alifunuliwa katika mwili. Ngoja tuangalie hilo neno, sije kusema tunazungumza maneno yetu. Ngoja tuangalie hilo neno kwa lugha nyingine hapa. Timotheo wa kwanza sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. First Timothy chapter 3 verse 16. Maandiko yanasema hivi, First Timothy okay. First Timothy chapter 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentile, believed on the world, received up into glory. Nataka uone neno manifest. Neno manifest wamelielezea manifest, wamelielezea hivi: revealed. Revealed manake kufunuliwa. So anaposema Mungu alidhihirishwa katika, manake alifunuliwa katika mwili. Kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza ni kuoneshe. Kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Take note of the point. Aliyemfunua, aliyemfunua, aliyemfunua. Ngoja tuone hapa. Watu wanashindwa kuelewa maandiko. Unajua shida ni kwamba unakuwa maskini wa maandiko. Ndio maana nasema kama hujafundishwa usipende kufundisha kitu ambacho haujafundishwa. Usipende kufundisha kitu ambacho haujafundishwa. Yohana 1 mstari wa 18 maandiko yanasema hivi: No man hath seen God at any time. The only begotten Son, which is the bosom of the Father, he hath declared him. Unaona neno only begotten. Neno only begotten limeelezewa hivi. Limeelezewa hivi: unique, related, manake related, begotten. Hapa tumesema Mungu. Related manake begotten, related, yani Mungu. Ndio maana neno related. Related manake ina uhusiano. So uhusiano manake asili ya Kristo ni Mungu. Ndio maana akatumia neno related kutoka kwenye Greek. Kutoka kwenye Greek wametumia neno related. Neno related. So nataka uone hilo neno, akasema hivi hilo neno mstari wa 18, he hath declared him, mwana Mungu mwana. Biblia ya Kiswahili inasema hivi, inasema hivi, nisiongeze neno hapo, siongeze neno hapo. Biblia inasema hivi ya Kiswahili, Mungu mwana pekee. Umeona hiyo? Mungu mwana pekee imeweka vizuri sana according to the Greek text. Mungu mwana, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha huyu ndiye aliyemfunua, declared, amekuja kumtangaza. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, na ndio Mungu alimwambia Musa, utakufa ukiniona. Lakini Kristo ameshuka, maana yake ameacha ule uungu wake. Ndio maana maandiko anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu mwana pekee, yeye pekee, kwa sababu yeye ndio Mungu, kwa sababu ameacha akashuka kuja kutuambia habari za Mungu, vile anatamani, matamanio yake, tamanio lake ni la namna gani, Mungu anataka kitu gani. Mungu, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, alidhihirishwa, alifunuliwa. Kristo alivyokuja, maana yake tumemuona Mungu, kwa maana ya Yohana 1:18 tumemuona Mungu, kwa sababu Mungu amekuja katika mwili ili kutuambia, ili kutuelekeza, ili kutuonesha njia ya ukombozi ni ipi, na tunapaswa kufuata nini, na tunapaswa kufuata kitu gani. Kwa hiyo Paulo anatuhakikishia kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100%. Watu wana doubt na uungu wa Yesu Kristo kwa sababu wanakuwa they are too lack of the knowledge of scripture. Hiyo ndio shida, wanakuwa wamepungukiwa na maarifa ya maandiko. Na ukipungukiwa na maarifa ya maandiko, kitu gani kinatokea? Kile kitabu cha Marko 12:24, je, ampotei kwa sababu hii amyajui maandiko? Ndio shida inapotokea, ndio shida inaanzia hapo, kuto kujua. Na ndio maana nasisitiza, kama haujui usitengeneze content tu kwenye mtandao kwa sababu ya kutengeneza followers. No, utajiingiza kwenye matatizo, utajiingiza kwenye matatizo. Maandiko yanasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Ushuhuda wa pili, ushuhuda wa pili, ushuhuda wa pili ni ushuhuda wa Tomaso. Yohana 20 mstari wa 28. Ushuhuda wa Tomaso, mwanafunzi wake Kristo, mtume Tomaso, mwanafunzi wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo. Yohana, Injili ya Yohana 20 mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi, 28, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Tomaso akajibu akamwambia nani? Yesu Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu. Take note of these two hayo maneno, two nouns, hayo maneno mawili, hayo maneno mawili ya msingi sana, Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wangu na Mungu wangu. Mungu muumbaji, Bwana mtawala, Mungu wangu, Bwana wangu, mtawala wangu, mfalme wangu na muumbaji wangu. Tunakwenda sawa sawa. Mungu muumba mbingu na nchi, lazima umakini. So ali acknowledge nani huyu? Tomaso. Tomaso alikiri, mwanafunzi wa Yesu Kristo, na huu ushuhuda wao tunauamini kwa sababu tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume. Manake katika mafundisho ya mitume na manabii tumejengwa ndani yake. Bwana wangu na Mungu wangu. Very powerful sermon here. Ujumbe wa nguvu unatupa nguvu, unatupa uwezo kama Wakristo kujua kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100%. So wanaye deny hao, Mungu ana portion nao. Siwezi sema juu yao, lakini Mungu ana portion. Lakini wewe kama hujui, Kaa kimya, endelea kufanya research, jifunze. Ushuhuda wa tatu. Ushuhuda wa tatu ni ushuhuda wa Yohana mwanafunzi aliyoandika kitabu cha Ufunuo, aliandika kitabu cha Yohana, aliyoandika na waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili na waraka wa tatu. Yohana 1:1. Yohana anaandika in illustration way, anaandika katika njia ya mfano. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukifanyika kitu chochote, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa Mungu. Kwa nini ametumia illustration ya neno? Anamzungumzia nani hapa? Anamzungumzia Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo anazungumziwa kama neno? Yesu Kristo anazungumziwa kama neno kwa sababu baada ya kuacha ile enzi ya uungu wake akashuka akawa mwanadamu, anazungumziwa kama neno kwa sababu amekuja kuexpose mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Amekuja kuelezea, kwa sababu neno linaelezea jambo au mtu. So Yesu Kristo anasimama kama neno kumwelezea Mungu, kuelezea uungu, kuelezea ufalme wa mbinguni, vile ambavyo tunaweza kuwa warithi. Umeona? Ndio maana ya hapa, na ndio anasema naye neno, huyo neno ambaye ni Kristo, huyo neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo, huyo neno ambaye ni Kristo alikuwako kwa Mungu. Kwa lugha nyingine, huyo mwanzo alikuwa Mungu. Context, mstari wa kwanza, huyo mwanzo alikuwa Mungu. Mstari wa pili anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Unarudi kwenye Genesis 1:1, kwenye Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu, neno Elohim, Yesu Kristo yuko pale. Tunapokuja kwenye content, kwenye context ya Wakristo, kwenye neno Elohim, Yesu Kristo yuko pale, Roho Mtakatifu yuko pale, Mungu Baba yuko pale. So ndio ukienda kwenye mstari wa 26 unamuona pale. So lile neno Elohim liko katika plural form. Na kama katika plural form kuna context yake. Usifikiri tu ni plural form, unaweza kusema gods, miungu. No, si miungu. Ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na hao hawapingani. Sasa hapa vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake anakurudisha pale kwenye Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Neno Mungu, neno Elohim kutoka kwenye Hebrew. Elohim ukienda kwenye Hebrew limekaa katika plural form. Lakini pia Waibrania katika context yao, Waibrania katika context yao, kwanza kuna maana lile jina limetoka wapi. Nitakuja kufundisha siku nyingine kwamba neno Elohim limetokanaje mpaka likaja likakaa, Waibrania wanalitumieje? Je, ni miungu au wanatumia namna gani? Nitakuja kuambia siku nyingine, lakini nataka uone kwamba pale kwenye lile neno, kwenye lile jina Mungu, Yesu Kristo alikuwepo pale, Roho Mtakatifu alikuwepo pale, na Mungu Mwana alikuwepo. Tunazungumzia Utatu Mtakatifu. So ambapo Yesu Kristo maandiko yanatuambia aliumba. Aliumba. Maana ni Mungu. Maana ni Mungu. Yohana mwanafunzi anatuambia ni Mungu. Lakini ushuhuda wa nne, ushuhuda wa nne ni ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Mstari wa 18 hapo kwenye Yohana 1. Yohana Mbatizaji mstari wa 18, maandiko anasema hivi. Huyu ni Yohana Mbatizaji anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake yeye ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa maana torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zikaja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu. Ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Mungu mwana ndio amemfunua. Kwani anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee, kwa sababu Kristo ametoka juu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Umeona hiyo? Kwa sababu asili yake ilikuwa sio binadamu, asili yake ilikuwa ni uungu, na ili aweze kukaa kwetu ndio maana akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu. Biblia inasema hivi, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hapa wa mwana pekee lazima uelewe ni Mungu Mwana. Biblia inasema mwana wa Mungu, maana yake ni Mungu, kwa sababu asili yake sio ya kibinadamu, asili yake ni ya kiungu. Tukisema mwana wa Adam, maana yake maana ni mwanadamu asilimia, kwa sababu ana mwili wa asili ya kibinadamu. Tunakwenda sawa sawa, ana mwili wa asili ya kibinadamu. Lakini tunaposema mwana wa Mungu, maana yake asili yake ni Mungu, kwa sababu anapozungumzia mwana wa Mungu maana yake ni anazungumzia asili yake kwamba ni ya uungu, ni ya uungu, asili yake ni ya uungu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu 100%. Lakini jambo la tano ni ushuhuda wa Petro, kile kitabu cha Mathayo 16, 13, 17. Ushuhuda wa Petro. Tunaangalia ushuhuda wa mitume wanafunzi wa Yesu Kristo, mitume, ili tuweze kujifunza zaidi na kujiaminisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu 100%. Kile kitabu cha Mathayo 16, 13 mpaka mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Umeona hiyo? Hapa nimecheka kwa sababu kuna watumishi wanashindwa kuelewa anaposema nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu. So wanatafsirija kwamba Petro ndio mwamba. Petro sio mwamba. Anaposema juu ya mwamba huu, yani juu yangu mimi Kristo nitalijenga kanisa. Tunakwenda sasa, na likijengwa ndani ya Kristo, akasema nini? Wala milango ya kuzimu halitalishinda, kwa sababu Kristo ni mwamba. Rudi hapo nyuma context, Kristo ni Mungu. Mstari wa 10 na mstari wa hapo mstari wa 17, Yesu akajibu. Mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Unaona, ukija mstari wa 13 ameuliza akisema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Maana yake wananizungumzia mimi Yesu kuwa nani? Hapo anazungumzia, wanamzungumzia, wananitambua mimi Yesu kama nani? Umeona hiyo point, which ambaye wewe una mtazamo huo huo wa watu ambao walionao. Watu wengi wanakuwa na mtazamo wa asili moja ya Yesu Kristo, wanasahau ya kwamba Yesu Kristo ana asili mbili. Asili ya kwanza ni ya uungu ambaye haina mwanzo wala mwisho. Asili ya pili ina mwanzo pale alipozaliwa kutoka katika tumbo la mwanamke. Anasema hivi, akamwambia ninyi mwanena, okay. Akamwambia ninyi mwanena kuwa mimi ni nani? Maana yake kama hao wananitambua mimi kama mwanadamu, je, na nyie mnanitambua mimi kama nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu. Umeona neno mwana wa Mungu maana yake Mungu. Wewe ndio Kristo Mungu. Kristo Mungu aliye hai. Take note of this point. Kristo Mungu aliye hai. Ndio maana ya mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu asili yako sio ya kibinadamu. Ubinadamu ulikuja kuuvaa, unarudi pale kwenye Waphilipi 2 mstari ule wa 6, kwamba ubinadamu uliuvaa ukaacha uungu wako ili utukomboe sisi kuwa watoto wako, ili utukomboe sisi tuwe warithi wa ufalme wa mbinguni. Ndio maana akamwambia hivi, akamwambia Yesu akajibu, akamwambia Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kumbuka anaposema Baba yangu aliye mbinguni, kumbuka anazungumza Yesu Kristo kama mwanadamu. Baba yangu aliye mbinguni, hapa anazungumza kama mwanadamu, maana yake alikuwa nao, alikuwa na mwili kama mimi na wewe, alikuwa na mwili wa kibinadamu 100%. Ndio maana akasema Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wewe nitakujenga juu ya mwamba huu, katika juu ya mwamba huu, yani katika Kristo katika, yani katikati, yani juu ya mwamba huu, yani nitalijenga kanisa langu mimi Kristo mwamba, ambaye ndiye Kristo, Kristo ambaye ni mwamba atalijenga, manake atalijenga, atajenga imani zao, na hakuna milango ya kuzimu itakayowashinda, na watakuwa wafuasi wake. Wafuasi nani? Wafuasi wa Kristo. Huo ni ushuhuda wa Petro. Nakumbuka Petro ndo alikuwa mkubwa, so anapozungumza manake Petro amejibu tena, imekuwa the frequently kwamba amejibu kama the key. Nenda kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya siku ile ya Pentecost, Matendo ya Mitume sura ya pili, siku ya Pentecost. Petro alihubiri kwa sababu yeye alikuwa ndo key, alifungulia injili kama kiongozi wa mitume, kwa sababu ndo alikuwa mkubwa wa mitume, kiongozi wao. Na hapa ndiye alijibu, na nipa nguvu sana ya kwamba nimekombolewa kwa mauti ya Kristo, na sasa yeye kama Mungu ananilinda, ananitunza, ananifunika, ananiongoza, na imani yangu inaendelea kunawirishwa kila siku, kila itwapo leo. Na napata nguvu ninaposoma ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Napopata sehemu ambayo naweza kwenda na nikasoma na nikaendelea kuijenga imani yangu mbele za Kristo, nikaendelea kuimarisha, nikaendelea kuimarika, nikaendelea kunolewa, nikaendelea kuwa mkali na kuwa mkali na kuwa mkali kwa sababu ya neno la Kristo. Yesu Kristo ni Mungu. Huo ni ushuhuda wa Petro. Ushuhuda wa sita ni ushuhuda wa Nathanaeli, Yohana 1 mstari wa 49. Hao ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Na leo tunaangalia Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo wanasemaje kuhusu habari ya uungu wa Yesu Kristo. Yohana 1:49 maandiko yanasema, Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli. Wow. Rabi, wewe ndiye mwana wa Mungu. Manake wewe ndiye Mungu. Petro amesema mwana wa Mungu, Nathanaeli amesema wewe ndiye mwana wa Mungu. Kwa sababu ukirudi hapo nyuma maandiko yanasema hivi, mstari wa 47, basi Yesu akamwambia Nathanaeli, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hakukuita, ulipokuwepo chini ya mtini nilikuona. Kwa nini alimuona? Mstari wa 49 jibu, Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli. Manake wewe ni Mungu kama uliniona. Anatumia neno gani? Nalikuona. Tumia neno nalikuona. Kwa lugha nyingine, mimi ndo nilimtuma Filipo, nalikuona, manake nalikujua. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u Mwana wa Mungu ndiye mfalme wa Israeli. Mwana wa Mungu ndiye mfalme wa Israeli. Wewe ndiye Mungu mfalme wa Israeli. Wewe ndiye Mungu mtawala wa Israeli. Mungu akubariki. Lakini ushuhuda wa saba ni ushuhuda wa Yesu mwenyewe. Hapo sasa Yesu anazungumzia vipi kuhusu habari ya uungu wake? Yohana 10 mstari wa 30, maandiko anasema hivi, mimi na Baba tu mmoja. Biblia yako ya Kiswahili itakuwa imeandikwa umoja. Inatakiwa iwe hivi, mimi na Baba tu mmoja, kwa sababu Biblia ya Kiingereza sema I, Biblia ya Kiingereza inatumia neno hivi. Tumia neno hivi. Ukikosea kwenye kutafsiri unavuruga maana nzima. I and my Father are one. I and my Father are one. Take note of that. Mimi na Mungu tu mmoja. Mimi na Mungu tu mmoja. Huyo ni Yesu Kristo anawaambia walimu, Mafarisayo, walimu wa walimu, anawaambia mimi na Mungu tu mmoja. Manake kwa lugha nyingine mimi ni Mungu. Kile kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 11, maandiko yanasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo, kama sisi tulivyo. Mstari wa 22, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja, kama sisi tulivyo mmoja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Roho ni mmoja. Tuna Mungu Baba katika nafsi tatu, Mungu Baba katika Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. So anasema hivi, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo mmoja, kama sisi tulivyo mmoja. Yesu Kristo ni Mungu. As we are one, as we are one. Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo mpendwa, kitu ambacho ukijui, ninakuonya, kitu ambacho ukijui usikizungumze, kwa sababu unajiingiza kwenye madhara, kwenye matatizo, unajiingiza kwenye matatizo. Yesu Kristo ni Mungu 100% na Yesu Kristo ni mwanadamu 100%. Kile kitabu cha Yakobo sura ya 3 kinasema hivi, nimalizie pale. Kile kitabu cha Yakobo sura ya 3, Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Ndugu zangu msio walimu, anawaita Waisraeli ndugu. Kwanza Yakobo ni Mwisraeli, na kumbuka anawaandikia hawa ni Wayahudi walikuwa scattered. Sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika. Salamu. Anawaandikia Wayahudi hawa walikuwa wametawanyika ulimwenguni. Anawaambia hivi, kwanza anawaita ndugu. Kwanza ni ndugu katika mwili kwa sababu ni Wayahudi wenzake, lakini pili wamemwamini Yesu Kristo, ni ndugu kiroho. Ndugu zangu, msio walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maanake msijifanye mnajua. So usije ukapinga ya kwamba Yesu Kristo sio Mungu wakati hujui, kwa sababu utajiingiza kwenye matatizo makubwa. Lakini hii na ujumbe huu unazidi kutuhakikishia na kutupa nguvu kama Wakristo ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. The deity of Christ imekuwa very debate kwenye dunia. Cha kwanza ni lazima uamini. Ukiamini hautapata shida. Ukimwamini Yesu Kristo utaamini kila kilichoandikwa huko ni pumzi ya Mungu na kitakusaidia wewe katika maisha yako. The deity of Christ imekuwa very imekuwa inashambuliwa pamoja na Wakristo hao hao wanaenda kanisani na wanamwamini Yesu Kristo, lakini kisha kuja kwenye ishu ya uungu wa Kristo wanasema hapana, Yesu Kristo sio Mungu, ni mwana. Unaposema Yesu Kristo sio Mungu ni mwana, maana yake Sijui unachokikataa ni kwa sababu theologically Yesu Kristo, maandiko yasipo mwana maanake ni Mungu. Maandiko yasipo Biblia, unapokuta kwenye maandiko mwana wa Mungu maanake ni Mungu. Mwana wa Adam maanake ni mwanadamu 100%. Mwana wa Mungu maanake ni Mungu 100%. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akujalie. Wakati mwingine tuzidi kujifunza, tuone ni kwa namna gani tunazidi kufundishwa na ni kwa namna gani maandiko yanasema. Wacha nikuombee. Mungu Mwenyezi, Mungu wa baraka, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umekuwa ukitufundisha. Umetufundisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ni Mungu 100%. Tumeona kwenye maandiko, tumeona ushuhuda wa wanafunzi wa Yesu Kristo, tumeona pia Bwana Kristo alivyosema kwamba yeye ni Mungu. Basi ye Bwana, endelea kutufundisha katika jina la Yesu Kristo. Gusa fahamu zetu na akili zetu ili Bwana tuelewe maandiko. Maana umesema kwamba je, ampotei kwa sababu hii amuyajui maandiko? Basi tujalie kuyajua maandiko katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya ndugu yule katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya maisha yake ya kiroho katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya familia yake, naomba kwa ajili ya watoto wake, naomba kwa ajili ya kazi na biashara yake katika jina la Yesu Kristo anavyonifuatilia saa hii. Ninaomba Bwana ukambariki, ninaomba Bwana ukaachilie neema yako juu yake, usimwache Bwana, neema yako isimpungukie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anakuhitaji juu ya school fees, yule anakuhitaji juu ya watoto wake, yule anayekuhitaji Bwana juu ya maisha yake, ana mahitaji ndani ya roho yake, katika jina la Yesu naomba Bwana ukajifunue juu yake. Yule anakuhitaji juu ya mama yake ni mgonjwa, juu ya ndugu yake ni mgonjwa, yule ambaye ni mgonjwa saa hii anasema Bwana usinipite, nami ninaomba Bwana usimpite, ukamponye katika jina la Yesu Kristo, akakuonekanie Bwana, ukamuonekanie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi Bwana, ninakuomba neema yako kaendelee kuwa juu ya watu wako, neema yako kaendelee kuwatunza na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Maombi yangu ya imani nimeomba katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na upendo wake Mungu uzidi kuwa pamoja nawe. Tuzidi kujifunza. Follow TikTok yangu, follow link iliyoko kwenye TikTok kwenye bio yangu hapo. Nenda kwenye YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe ili tushirikiane vile tunavyozidi kujifunza siku kwa siku. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akulinde. Tuonane wakati mwingine. Bye.